Umasikini ni moja ya changamoto iliyotajwa kwa wasichana wengi hasa wa maeneo ya vijijini kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi bila ya wao wenyewe kujitambua. Hayo yamebainika leo jijini Dar es Salaam wakati wa kufungwa kwa mkutano wa siku 2 wa masuala ya ukimwi ulioandaliwa na Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini Tacaids.
Umaskini unachangia kwa namna hii. Kama kipato ni kidogo, ina maana mtu anaweza kawa na afford, anaweza kupata mlo mmoja badala ya milo mitatu kwa sababu ya umaskini. Lakini wengine wanakaa mbali kutoka shule, kwa hiyo hata kutembea kwenda shule akiwa hajatia kitu tumboni inakuwa ni tatizo. Lakini vile vile kama hana pato nyumbani, hakuna kipato cha kutosheleza, basi anaweza kuangukia kwenye vishawishi ambavyo vinaweza kumsababisha akapata maambukizo ya virusi vya ukimwi.
Kikubwa ambacho nilikuwa nataka kushauri nikianzia na serikali isichoke kabisa kutoa hizi elimu na isije kuthubutu kuacha, kwa sababu bado tunazaliwa kila siku, bado watu ambao wanahitaji elimu ni wengi kuliko ambao wanafikiwa, na bado vitu vingi vinahitajika kufanyika katika vijana, hususan katika takwimu ambazo tumeona jana. Sisi wasichana vijana kati ya miaka 10 mpaka 24 ndio ambao tunaongoza katika maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iangalie sana watu hao, kwa sababu ndio wimbi ambalo kubwa na kila siku linaongezeka.